Mimi naitwa Peter John Sitta, ni mdogo wake marehemu. Yeye amezaliwa kwanza, nikafata mimi. Juu ya ratiba ya mazishi, kwa kweli swala hili linasimamiwa na serikali. Hapa mwenyekiti wetu wa kamati zinazoshughulikia maandalizi yote ni mkuu wa wilaya pamoja na mkuu wa mkoa. Ratiba jinsi alivyotueleza mkuu wa mkoa na mkuu wa wilaya ni kwamba hivi sasa wanajiandaa kuondoka hapa kwenda Tabora kwa ajili ya kupokea mwili, na baadhi ya wananchi ambao watakuwa na usafiri wanaweza kwenda kuweza kujumuika na msafara wa serikali kwenda kupokea mwili wa marehemu, na wananchi pamoja na mkuu wa wilaya, yeye atakwenda lakini atakuwa mpakani ili kuweza kupokea mwili kuuleta hapa nyumbani. Baada ya kufika hapa, sijajua itakuwa saa ngapi, lakini nadhani itakuwa kwenye saa 10 ama saa 11. Sasa mkuu wa mkoa amesema kwa kuwa kesho kunaweza kuwa watu wengi sana, ikiwezekana baadhi ya watu waanze kuaga jioni, itategemea hali ya time gani watafika, lakini kama itashindikana, basi kesho alfajiri saa 12 tayari mwili wa marehemu huwe umekwenda kwenye kiwanja cha shule ya msingi ambako ndiko shughuli zote zitafanyika kwa ajili ya kuaga pamoja na chakula na ibada, na baada ya hapo kuelekea malaloni. Tunatarajia mchana wa kesho kati ya saa 8 saa 9 kumpeleka sehemu ya kumpumzisha ambayo ni kilomita kama 2 kutoka hapa mashariki, na tunayo ploti ambayo yeye mwenyewe aliamua kuiomba ploti kutoka serikalini, eneo hilo hilo la wanaozikwa wote, lakini ilitengwe kwa ajili ya familia ya Sitta, na in fact alichagua kabisa wapi azikwe yeye, wapi na mimi nitazikwa, na wapi yuko bwana mdogo Paulo atazikwa. Na ndivyo tulivyoelekeza wanajeshi waliokuja kuandaa kaburi